Serikali imeendelea na jitihada za kuhakikisha wananchi wanasogezewa huduma za msingi zikiwa katika ubora mzuri na karibu na maeneo yao. Hapa tunazungumzia shule za msingi, sekondari, zahanati, vituo vya afya, umeme, maji, miundombinu ya barabara na kadhalika. Mohamed Ramadhan almaarufu kama Mo ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Nsimbo inayopatikana wilayani Mpanda mkoani Katavi, na yeye ndiye msimamizi mkuu wa miradi ya maendeleo katika halmashauri ya wilaya ya Nsimbo. Hapa anatueleza ni kwa namna gani aliipokea halmashauri na hadi sasa imefikia wapi.
Mimi Mheshimiwa Rais aliniteua tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2018. Kwa ufupi naweza nikasema nilivyoingia halmashauri ya Nsimbo nilikuta kuna changamoto kadha wa kadha ambazo zilikuwa zinahusisha wananchi, lakini zingine ambazo zinahusisha pia watendaji. Kwa upande wa elimu ya sekondari tumeweza kujenga sasa sekondari 8 mpya na ambazo zimesajiliwa na watoto wanasoma. Lakini kabla ya hapo halmashauri ilikuwa ina shule za sekondari 7 tu. Kwa sasa tunapozungumza tuna sekondari 15 ndani ya halmashauri ya Nsimbo. Tumeweza kujenga shule za msingi 20 mpya na kusajiliwa na watoto wanapata elimu kwenye hizo shule.
Maelezo yake yanatufanya saiti kusafiri umbali wa takriban kilomita 115 kutoka makao makuu ya halmashauri ya Nsimbo kuelekea katika kata ya Ugala ambako tunakutana na shule ya msingi Kalele. Shule ya msingi ambayo ilianzishwa mwaka 2021 kama shule shikizi na kusajiliwa kuwa shule kamili 2022. Shule hii imekuwa faraja kwa wakazi wa eneo la Kalele, kwani kabla ya kufika kwa shule hii iliwalazimu watoto kusafiri umbali mrefu wa takriban kilomita 25 kufuata elimu katika shule ya msingi Ugala, hali iliyopelekea watoto wengi kuacha shule na kukatiza masomo yao.
Huu mradi umesaidia sana. Umepunguza ongezeko la watoto wasiojua kusoma na kuandika na kuhesabu kwa ujumla. Maana mpaka hivi sasa darasa la 4 wameweza kufaulu mtihani wote, walikuwa watoto 21 wamefaulu. Mimi tu nipongeze Mama Samia Suluhu Hassan kuleta huu mradi, kuleta hizi fedha, maana zimewanufaisha pakubwa wananchi wa kijiji hiki cha Kalele na kata hii ya Ugala, pia na ofisi ya mkurugenzi kusimamia vizuri fedha hizi mpaka mradi ukakamilika.
Kwanza tunashukuru sana, hatuna cha kumlipa mama, ila kikubwa tunamshukuru sana kwa sababu sasa hivi watoto wetu wameanza kubadilika, watoto wameanza kupenda shule, tofauti na kipindi cha nyuma ambacho mtoto alikuwa anaamka asubuhi anaenda mbali, lakini sasa hivi watoto wanasoma na wanapata elimu.
Ingependeza serikali na mama akisikia tena kilio hiki cha mazingira yetu haya. Tunayo madarasa mazuri yametujengea, lakini nyumba za walimu hatuna, nacho bado ni kilio na ni changamoto kubwa sana.
Zamani tulikuwa tunasoma shule ya majani, sasa hivi tunasoma shule nzuri. Zamani mvua ikinyesha tunakimbia nyumbani, sasa hivi mvua ikinyesha tunafunga vioo, tunakaa darasani.
Namshukuru Rais Samia, ametujengea madarasa mazuri na tunasoma vizuri.
Na pia namshukuru mkurugenzi, tutasoma kwa bidii.
Changamoto hii haikuwa kwa Ugala peke yake, bali hata katika maeneo mengine ya halmashauri ya Nsimbo.
Tunaishukuru serikali kwa kutuletea huduma ya shule katika kijiji chetu cha Tumaini, kitongoji cha Imilamate. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais Samia, mkurugenzi wa halmashauri ya Nsimbo pamoja na mbunge wetu pia.
Anatembea mtoto mpaka anachoka, saa nyingine akichelewa, wewe mzazi unakuwa wasiwasi kwamba mtoto wangu sio amepotea. Kwa hiyo namshukuru na mkurugenzi kutuletea shule, maendeleo yetu hapa. Nashukuru sana. Mimi ndio mkazi wa kijiji naitwa Kisesa.
Wajibu wetu kama sisi wazazi ni kuwa tunahamasisha watoto waje shule, waende shuleni, tusiwe tunawachelewesha sana kuwapeleka kuanzia miaka 5 unampeleka shule anaenda kusoma. Labda washindwe tu wao wenyewe.
Urwila, hodi utemini, hodi ukonongoni. Tangu dunia kuumbwa, Kilio cha wakazi hawa ilikuwa ni ukosefu wa shule ya sekondari ambayo ilikuwa changamoto kubwa kwao. Walijadili kwa zaidi ya miaka 15, lakini hakukuwa hata na dalili ya ujenzi iliyowahi kuonekana. Kwa sababu hiyo, wanafunzi walisafiri umbali mrefu hadi kata ya Nsimbo ambako iliwalazimu wakasome shule ya sekondari Nsimbo ambayo ina umbali wa takriban kilomita 25 kutoka makao makuu ya kata hii ya Ugala. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Nsimbo ndugu Mohamed Ramadhan akaiona haja ya kusogeza huduma hii kwa wananchi kama wanavyotueleza walimu na wanafunzi wa shule ya sekondari Urwila wanavyonufaika nayo.
Kuanzishwa kwa shule hii katika kata hii imepunguza changamoto nyingi. Mfano, wanafunzi kwenda umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta huduma ya elimu, lakini pia kupunguza changamoto ya mimba, kupunguza pia changamoto ya utoro, kwa sababu ilikuwa inafikia mahali mtoto anapokuwa anaenda mbali alafu hapati huduma za kutosha kutoka kwa mzazi, anafika mahali anakata tamaa. Kwa hiyo ilifika mahali hata wazazi nao wanakata tamaa kwa sababu wanaona hakuna mafanikio kwa watoto. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru sana kwa kuendelea kuiona shule hii kama miongoni mwa shule ambazo inatakiwa zipate huduma ya elimu. Ombi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, naomba iendelee kutuangalia kwa jicho pevu tuweze kupata maabara hata moja kwa ajili ya watoto ambao wanapenda shule yao, wanasoma vizuri, tafurahi sana. Kwa hiyo ninaendelea kuahidi kwamba niko tayari kuitumikia serikali yangu na ninaahidi pia kusimamia taaluma katika shule hii. Naahidi kusimamia miradi yote itakayokuja katika shule hii kwa uadilifu mkubwa ili tuweze kusonga mbele zaidi.
Wanafunzi wa sekondari walikuwa wanahangaika, wanaenda mbali, tunapangisha watoto, lakini saa hizi watoto wanaishi tu pamoja na sisi hapa. Tunamshukuru sana.
Napenda kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutusogezea shule kijijini kwetu, kwa sababu mwanzoni dada zetu walikuwa wanahangaika sana kutoka hapa Ulwila kwenda kusomea shule za mbali kama vile Nsimbo, Sitalike. Ahadi yangu mimi naahidi kuwa nitasoma kwa bidii form 4 hadi form 6 na nataka kuwa dokta mkuu.
Ahadi yangu mimi namwahidi kwamba sitamwangusha kwenye kidato cha nne, lazima tatoboa.
Ikumbuke kuwa shule hii ni miongoni mwa shule 8 alizozisimamia na kuzisajili na sasa watoto wanasoma.
Hizi ni jitihada kubwa ambazo tumekuwa tukishirikiana na wananchi pamoja na halmashauri pamoja na fedha ambazo tunapokea kutoka serikali kuu. Na hii naomba kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya na ambao wananchi wa Nsimbo wanaridhika nayo.
Serikali ya halmashauri ya wilaya ya Nsimbo chini ya ukurugenzi wake Mohamed Ramadhan haikuishia hapo tu, bali amefanya kazi kubwa ya kuhakikisha barabara za vijiji, vituo vya afya, maji na umeme vinawafikia wananchi kama wanavyotueleza wenyewe.
Naishukuru serikali ya Mama Samia kutuletea zahanati hapa kijijini kwetu, maana tumehangaika kwa muda mrefu, tulikuwa tukienda Kapanda Mtisi. Nashukuru kutusogezea hapa karibu, tumekuwa karibu na zahanati. Matatizo madogo madogo tunayapata hapa zahanati kwetu.
Lakini saizi ni kutoka tu hapo kijijini hatua mbili umefika zahanati. Kweli namshukuru Mungu, namshukuru mkurugenzi aliyosimamia zahanati mpaka inatumika saizi. Kweli ni jambo la heri.
Ukweli tunamshukuru Rais kwa kazi anayoifanya. Tuliahidiwa kupata kituo cha afya, tunakiona pale. Tuliahidiwa shule za misingi, tunaziona pale. Kweli ametufanyia mambo mengi, mimi namshukuru sana.
Kwa hiyo masuala ya umeme umeshakamilika na barabara za mitaa za kwenda vijiji aina mbalimbali, kwa mfano Kasisi, Mnyamasi, Mabiti, Galukilo, hizo barabara zimeshatengenezwa na yani ziko vizuri na madaraja yake yako tayari.
Magari yanaingia mpaka hapa.
Tunasafirisha mazao yetu bila shida, na pia tunamshukuru mkurugenzi wa halmashauri yetu ya Nsimbo.
Na hili pia naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa. Hivi ninavyozungumza sasa barabara zipo karibu kila eneo. Hivi ninavyozungumza halmashauri ya Nsimbo kati ya vijiji 57 bado vijiji vitatu tu ndio havijapatiwa umeme. Mpaka mwishoni mwaka 2023 umeme utakuwa umefika kwenye vijiji vyote vya halmashauri ya Nsimbo. Halmashauri ya Nsimbo kwenye makao makuu ya kata zote 12, maji ya mitandao yapo na wananchi wanapata sasa huduma ya maji vizuri kabisa. Halmashauri imeweza kukamilisha ujenzi wa jengo lake zuri kabisa ambalo lina ofisi nyingi na sasa wataalamu wanafanya kazi katika mazingira ambayo yanaridhisha. Katika hii miaka minne halmashauri ya Nsimbo tumeweza kununua magari manne mapya ambayo yote sasa haya yanaingia katika mfumo wa kutoa huduma ya kuwezesha wataalamu kufika kwenye maeneo mbalimbali. Sambamba na haya ambayo tumenunua kupitia bajeti za halmashauri, nimepokea gari zingine mbili mpya kutoka serikali kuu ambazo ziko idara ya elimu msingi pamoja na elimu sekondari. Katika ujumla wake, naomba nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayowatumikia wananchi. Na mimi naomba nitoe ahadi kwake. Sisi kama viongozi aliyetuamini kusimamia mambo mbalimbali ya maendeleo na kutatua changamoto za wananchi katika maeneo yetu, tutaendelea kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba ile dhamira yake njema ya kuwatumikia wananchi inafika kila sehemu na wananchi waridhishwe na huduma ambazo zinatolewa. Na hata yeye atakapofika katika maeneo yetu, tunatamani sasa wananchi watasimama na kumshukuru, kumwambia umetufanyia kadha wa kadha, badala yeye kwanza kusema tumefanya nini katika maeneo yetu.
Haya yote yanafanyika katika halmashauri zote nchini ikiwa chini ya Jemedari Dr. Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa mama wa huruma na ametiririsha fedha kuhakikisha miradi mingi ya kimaendeleo inakamilika. Hongera Nsimbo.